Na mtazamaji, hao ni mashabiki wa klabu ya soka Young Africans ambao wanatoka uwanjani hapa Benjamin Mkapa wakiwa na furaha kweli kweli baada ya kuwa mtanange umemalizika kwa ushindi wa mabao 3-0 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mechi dhidi ya Medeama imekwisha na wananchi wanabaki na alama tatu hapa nyumbani, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia kuweza kuibuka na ushindi katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League. Na kama unavyoona hao ni mashabiki wa klabu hii ya Yanga wakiwa wanahanikiza na kushangilia kweli kweli. Hizi ni hamasa zao baada ya mechi hii, baada ya ushindi mnono mabao 3-0 waliopata hii leo. Mabao ya Pacome Zouzoua, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Mudathir Yahya Abbas yametosha kuwapa alama tatu muhimu wananchi, na mpaka sasa wana alama 5 katika kundi D michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Barani Afrika. Bana mambo.
Ai bana, fresh vibe sana, vibe sana, vibe sana.
Shwari. Ushindi wa kwanza kwenye historia kwenye michuano ya klabu bingwa, unajisikiaje?
Bana, furaha sana. Hii ndio furaha kwa Yanga. Yani mwananchi yoyote sasa hivi lazima aone furaha yani.
Bwana.
Yeah.
Bana, mwitikio wa mashabiki umeuonaje kwanza kwa kwenye GSM Day?
Bana, mwitikio kwa siku ya kazi kama leo, yani mwitikio uko fresh, yani tumekubali.
Kubali. Shughuli iliyofanyika hapo ndani, umeridhishwa na kiwango cha timu yako?
Tumekubali. Ai bana, mpira umeona, mpira lile pira biriani lile.
Linapigwa.
Lile ndio pira biriani, sio lile la kusema tu biriani afu halieleweki, ile ndio pira lenyewe lile.
Unasema mnacheza mpira mwingi lakini ushindi sifuri. Leo hii mmeshinda mabao 3-0. Unawaambia nini watu wanaosema maoneo haya?
Ai bana, kila game linakuwa lina plani yake. Unaona bana, plani ya hii game ya leo imeenda fresh, tumeshinda 3. Naam.
Nafasi ya Yanga kwenda hatua ya robo finali kwenye michuano ya kimataifa unaionaje?
Bana, hapa si wenyewe malengo yetu yalikuwa kwenye makundi. Kwa sasa hivi tayari tushafungua macho mawili sasa. Maana tulikuwa tunachungulia chungulia vile na jicho moja, na sasa hivi macho yote mawili tunaangalia sasa. Kama inawezekana fresh tunaweza tukaenda na tukapata vitu yani.
Kwa hiyo hata kama mkitoka fresh pia.
Kwa sisi unajua unapojiwekea target, alafu target yako unapofikisha ile target yako, sasa unapovuka target tayari unakuwa una lengo lingine. Yanga yani target yetu ilikuwa makundi. Sasa hivi tunaangalia sasa kwa upande wa tukifuzu pale hata kombe lenyewe tunaweza tukachukua Yanga.
Mnataka kwenda.
Tunaweza tukachukua kombe.
Bana, hebu mzungumzie Pacome Zouzoua, magoli 3 kwenye mechi 3, mechi 4 za klabu bingwa.
Bana, yule mwamba. Yule ni mwamba. Kwanza awali ya yote tunamshukuru GSM. GSM yani hizi raha zote tunazopata sisi wananchi sasa hivi, yani ni yeye anatupa furaha. Yani cha kwanza kabisa GSM. Ule mwamba anatuletea vitu chini ya Engineer Hersi. Anatuletea vitu na tunakubali.
Dirisha la usajili liko wazi, timu yako iboreshe wapi ili muweze kufanya vizuri zaidi huko mbeleni?
Bana, hiyo ipo chini ya benchi la ufundi na viongozi wataangalia, ila kwa sisi mashabiki tunaweza tukaangalia pale tukasema labda sehemu ya forward pale mbele tuongeze mtu, sehemu ya beki tuongeze mtu wa kusaidiana wakina Jobu wakina nani, lakini wao wenyewe wakikaa viongozi, kwa sababu sisi wananchi tunataka raha, wao wenyewe wanajua bana hawa watu wanataka nini.
Bana, shukrani sana.
Yes. Bwana shukrani.